Kumekuwa na mijadala mingi sana ikiendelea mitaani na katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mwanamke anapokuwa na group la damu ambalo ni negative, basi itaweza kumletea shida katika ubebaji wake wa mimba na pengine hata kuweza kumkosesha kabisa uwezo wa kupata mtoto. Sasa katika video hii tutakwenda kuangalia kwa undani kuhusiana na ukweli wa swala hili na ni namna gani mama anaweza kuepuka changamoto zinazohusiana na magrupu ya damu pale anapokuwa mjamzito.
Utofauti wa makundi ya damu unaweza kusababisha matatizo makubwa sana kwenye ndoa. Matatizo hayo yanaweza kutokea wakati wa ujauzito na kumweka mtoto ambaye hajazaliwa katika hatari kubwa sana. Kwanza kabisa, naomba tuujue mfumo wa makundi ya damu upo vipi. Tunapokutana au kujuana na wapenzi wetu, aina ya damu ni miongoni mwa vitu tunavyoshirikiana. Unaweza kusema nina kundi la damu A+ au B negative. Lakini je, unafahamu alama hizo zinamaanisha nini? Hizo alama ni viashiria vya makundi ya damu zetu. Ni mfumo wa makundi ya damu ambayo tunayamaanisha hapa. Wakati tunaposema A+ au B negative ni mfumo wa ABO na RH. Kama una kundi A la damu, ina maana kuwa una antigen A, na pia kama una kundi B la damu, ina maana kuwa una antigen B. Lakini je, inakuwaje kama una kundi AB au O la damu? Kundi AB la damu linaashiria kuwa una antigen zote za A na B, na kundi O linaashiria kuwa hauna antigen yoyote kati ya A na B. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa tuje moja kwa moja katika uhusiano uliopo kati ya kundi la damu na mwenza wako. Katika haya makundi ya damu kuna makundi ambayo yana negative na mengine yana positive. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hii negative au positive inamaanisha nini? Kwa maana ya kwamba yule mtu ambaye anasema mimi group langu ni A+, mwingine anakwambia mimi ni A negative. Ile negative na plus ina maana gani? Mtu ambaye ana positive au alama ya chanya katika group lake la damu, basi huyo ina maana kwamba ana antigen D. Na mtu ambaye ana negative katika group lake la damu, basi huyo inamaanisha kwamba hana antigen D. Kwa hiyo kama mtu ana group la damu A+, ina maana ana antigen A na D. Na mtu ambaye ana A negative ina maana kuwa ana antigen A lakini hana antigen D. Hivyo zile alama za negative au plus katika magrupu ya damu zinamaanisha kuwepo au kutokuwepo kwa antigen D. Kwa nini ni muhimu kulinganisha makundi ya damu na mwenza wako? Utofauti wa makundi ya damu unaweza kuwa tatizo wakati wa kupata mtoto. Kutofautiana au kutoingiliana kwa RH ni tatizo kubwa ambalo linaweza kumwathiri mama na mtoto. Wanasayansi wanaeleza
Kama mwanaume akiwa na damu yenye positive na mwanamke naye akawa na damu yenye positive, yani A+, B+, AB+ au O+, watu hao watapata watoto wao bila matatizo yoyote. Yaani kwa maana ya kwamba wao masuala ya magrupu ya damu hayatakuwa ni issue kwao. Sasa shida huwa inatokea pale ambapo mwanaume akiwa na group lenye positive halafu mwanamke akawa na group lenye negative, yani A negative, B negative, O negative au AB negative. Sasa kama ikitokea watu hawa ambao mmoja ana plus mwingine ana negative wakaamua kupata mtoto, mambo haya yanaweza kutokea. Nisikilize kwa makini sana hapa uweze kunielewa. Mimba ya kwanza itakuwa haina shida yoyote, watapata mtoto vizuri kabisa, atazaliwa akiwa na afya njema na atakuwa vizuri. Sasa shida huwa inaanza kujitokeza katika mimba ya pili na kuendelea. Kwa hiyo mimba ya pili inapotungwa, mwili wa mama unakuwa upo katika hali ya mapambano. Zile seli nyekundu za mtoto lazima zitashambuliwa na kusababisha mtoto afe. Kwa hiyo hapa matokeo yake mimba inaweza ikawa inatoka. Na kama ikitokea kwa bahati mtoto amezaliwa akiwa hai, basi atapoteza uhai muda si mrefu, kwa sababu anakuwa hana seli nyekundu za kusambaza damu mwilini. Yaani mwili unakuwa unaandaa kinga kwa ajili ya kupambana na RH positive.
Kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo matokeo yake lazima afe huyo mtoto. Lakini sasa kama mwanamke huyu alijifungulia mtoto wa kwanza hospitali, madaktari watakuwa tayari wameshajua kwamba ana damu negative. Kwa hiyo watakwambia mapema uweze kujiandaa kwa ajili ya kuchoma sindano ya dawa ili kuepuka madhara hapo baadaye. Na sindano hii inajulikana kwa jina la anti-D. Kwa hiyo mwanamke atachomwa hiyo sindano wakati wa mimba na kipindi anapojifungua. Kwa hiyo hapa umuhimu ni kwamba mama mjamzito unatakiwa uhudhurie kliniki ipasavyo. Na pia epuka sana kujifungulia nyumbani. Ndio maana wataalamu wanasisitiza sana kwamba mama ajifungulie katika kituo chochote cha afya au hospitali ili kuweza kuepuka changamoto kama hizi. Wapo wanawake wengi sana wenye changamoto hii lakini hawajijui. Unakuta mwanamke tayari alishapata mtoto mmoja mwanzoni, lakini kupata mimba ya pili inakuwa ni changamoto. Unakuta anabeba mimba inatoka, anabeba mimba inatoka. Akienda hospitali anaambiwa hana shida yoyote, mirija iko vizuri, kila kitu kipo safi, lakini mimba hazikai. Sasa unaweza ukawa unahangaika na mitishamba, sijui kwenda kwa wataalamu wapi, lakini kumbe shida ni grupu la damu. Kwa hiyo muwe makini sana. Ukihudhuria kliniki vizuri na ukienda kujifungulia hospitali, madaktari lazima watagundua swala hili na watakwambia mapema. Kwa hiyo msipuuze. Kitu hiki ni muhimu sana zaidi ya unavyofikiria. Na kibaya zaidi, changamoto hii inaweza kuwapata hata wale ambao hawajapata watoto bado, lakini huko nyuma mimba iliwahi kutoka au yeye mwenyewe aliamua kutoa mimba huko nyuma. Kwa hiyo kuja kupata mimba zinazofuata inakuja kuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo bila kwenda kwa wataalamu na kucheki inaweza ikakukosti sana. Kwa hiyo jamani, mwenye kusikia na asikie. Kama unajijua kwamba wewe una grupu la damu ambalo ni negative na uliwahi kutoa mimba au ilitoka kwa bahati mbaya hapo nyuma, na sasa hivi umeolewa, hushiki mimba, kila mimba unayoshika inatoka, usimtafute mchawi. Mchawi ni grupu la damu. Sije ukawa unadhani kwamba wewe ni mgumba au umerogwa. Hapana, shida ni hilo tu, grupu la damu, na dawa yake ni ndogo tu, kwenda kuchoma tu hiyo anti-D na mambo yanakuwa safi kabisa, unapata watoto wako vizuri.
Naamini umejifunza mengi katika somo hili na pia umejua uhusiano uliopo baina ya kundi lako la damu na mwenza wako pamoja na athari zake ambazo zinaweza kutokea baadaye katika mimba au watoto ambao mtawazaa. Kwa maswali, maoni au ushauri wowote tuandikie hapo chini kwenye comment. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzio ili nao wajifunze. Usikose kipindi kijacho kutoka hapa hapa Ipmmedia. Tukutane siku nyingine. Bye bye.